Kuwa ni wenye kuambiana kipengele hadi kipengele. Bila kupoteza muda, nichukue fursa hii kumwomba mzee wangu Mzee Mahruk atufanyie fatha pamoja na dua, na baada ya hapo nimwombe ndugu yangu Sheikh Khalid Khamisi ajiandae kwa ajili ya Qur'an tukufu matayasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الوقت السعيد أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا خزائن رحمتك واصرف يا رب الشافي اشف مرضانا يا رب وأمراض المسلمين يا رب المعافي عافي مرضانا وأمراض المسلمين يا رب المعافي عافي مرضانا وأمراض المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Allah baada ya nyimbo hiyo asomee Qur'an na tayasara, falyatafadhal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان على النبي من حرج فيما سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Allah, baada ya Qur'an tukufu tunaingia katika hatua nyingine, na ni hatua ya ufungishwaji wa ndoa, na zoezi hii ataliendesha Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Ismail bin Habib Makusanya, atatufungishia ndoa ndugu yetu, na baada ya hapo inshallah tutamuomba yeye vile vile jiandae kwa ajili ya nasaha. Bali tafadhali mashkura.
Tusome Suratul Hashri moja kwa ajili ya kuipa utulivu na masikizano ndoa hii na uelewano, na hatima yake Mwenyezi Mungu awajalie mume amzike mke na mke amzike mume. Kisha tutasoma Al-Ikhlasi moja na Al-Falaq moja moja pamoja na surati Nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliq al-bari al-musawwir lahu al-asma'u al-husna yusabbihu lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Wala yuhmadu siwa Allah, na wala hapana apasai kuhimidiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wala ilaha illa Allah, na wala hapana apasai kuabudiwa isipokuwa Allah. Wa subhanallah, na utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu. Wala yambaghi tasbihu illa Allah, na wala haitakikani tasbihi yoyote isipokuwa tasbihi ipatikane kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wala haula, na wala hakuna ujanja wa kushikamana na twaa. Wala quwwata, wala hakuna nguvu za kuepukana na maasi illa billahi, isipokuwa ujanja wa kushikamana na twaa na nguvu za kuepukana na maasi isipokuwa uwafikishwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Aliyu Al-Azim, Mwenyezi Mungu ambaye ni wa juu aliyetukuka. Wa astaghfirullah, na namuomba msamaha Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah, na kila sifa njema anastahiki ashukuriwe sana Mwenyezi Mungu. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye sanna liibadihi nikah, ambaye aliwapitishia mwenendo mzuri sana wa kuoana, wanahahum anisifah, na akawakataza jambo la kusorana, akawakataza jambo la kuwekana ujumba, akawakataza jambo la kuwekana kimada. Wa adhin lisuhbi salati, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba ukipe ruhusa kiwingu cha amani minka, kutoka kwako, daiman, siku zote, ala nabii, kimfudikize mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bimunhalin, kiwingu hicho kiwe chenye kumiminika kwa wingi, wa munsajimin, na kiwe chenye kumiminika kwa wastani, wal ali, na kiwingu hicho kiwafikie ali zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasahabi, na kiwafikie masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thumma tabi'in, kisha kiwafikie waliokuwa tabi'in, waliofuata masahaba, lahum ahlu tuqa, wao haswa ndio ambao ahali wa uchamungu, wanuqa, na wao hasa ndio watu ambao ni wasafi wa moyo, walhilmi, na wao hasa ndio watu ambao ni wapole katika mambo yao, walkarami, na wao hasa ndio watu ambao ni watukufu. Mara nahati adhabati albani rihu saba, kiwingu hicho cha amani chenye kumiminika kwa wingi na kumiminika kwa wastani kimfudikize mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa muda wa kuyumbishwa matawi ya mti wa albani, kwa kuyumbishwa na upepo mande, wa atraba al-Isa, na kwa muda wa kumchezesha mchunga ngamia Haji al-Isi, kumyumbisha mchunga ngamia, kumyumbisha ngamia binaghami, kumyumbisha kwa nyimbo. Amma ba'du, ama baada ya hayo yaliyotangulia kusema ya kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kumshukuru Allah na kuwatakia hali zake mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba. Fa inna Allah ahalla nikah, kwa hakika Mwenyezi Mungu amehalalisha ndoa, wanadaba ilaihi, na akasisitiza katika hiyo ndoa kuwa oaneni, wa harrama sifaha, na akaharamisha jambo la kusorana, jambo la kuwekana umada, wa auada aladhaba alalima alayhi, na kaahidi adhaba kali kwa yule ambaye atakayefanya jambo hilo la kusorana au la kuweka kimada. Faqala Allahu tabaraka wa taala, akasema Mwenyezi Mungu aliyotakasika na utukufu ni wake, wallahu ja'ala lakum min anfusikum, na Mwenyezi Mungu amekuumbieni kwa manufaa yenu, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwajan, amekuumbieni wake, wajaala min azwajikum, na akakuumbieni kutokana na baadhi ya wake zenu, banina, akakuumbieni mpate watoto, wahafadhatan, na mpate wajukuu, warazakakum minatayyibat, na akakuruzukuni kwa kukupeni vilivyokuwa halali ambavyo ni vizuri. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amesema ata rajulun bibnatihi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam na binti yake. Faqala inna ibnati hadhihi abat an tatazawaja, yule mtu akamwambia Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika binti yangu mimi amekataa yeye kuolewa. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia binti yule, at'i abaki, ewe binti wewe mtii baba yako, kubali kuolewa. Faqalat, yule binti akasema, walladhi ba'athaka bilhaqqi, ninamwapa yule ambaye aliyekutuma kwa ukweli mtupu, la atazawaji hatta tukhbirani ma haqqu zawji ala zawjatihi, mimi sikubali kuolewa mpaka unielezee ewe mtume Mwenyezi Mungu ni ipi haki ya mke kumfanyia mume wake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, haqu zawji ala zawjatihi, haki ya mke kumfanyia mume wake, lau kanat bihi qarhatun falahasatha au intathara min harahu sadidan wabtalatuhu ma addat haqqahu, laiti kama angelikuwa mume wake ana jeraha, jeraha lile akalipangusa likabakia jeupe, au mapua yake yakawa yana maradhi fulani hivi yakatapakaa usaa, kisha usaa ule akauramba kwa ulimi wake, asingeliweza kutekeleza haki yake. Qalat, yule binti akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi la atazawaj abadan, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye aliyekutuma kwa njia ya haki, mimi sikubali kuolewa kabisa. Kama ni hivi basi mimi sikubali kuolewa kabisa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, la tankihuhunna illa biidhnihinna, msiwaoe hao wanawake isipokuwa kwa idhni yao. Thumma inni ushhidukum ayyatuha aljamaatu alhadhirun, kisha mimi nakushuhudisheni, yani nakufanyeni kuwa nyinyi muwe mashahidi, enyi kongamano la watu ambao mliohudhuria. Fashhadu alayya bi anni qad zawwajtu, basi kuweni mashahidi juu yangu mimi ya kuwa bila shaka mimi sasa ninamuozesha Hamad bin Said Al-Maamri, hadha qudamakum, mimi ninamuozesha bwana Hamadi bin Saidi Al-Maamri huyu mbele yenu. Uzawijuhu, ninamuozesha Bi Maryam binti Idi Al-Nadabi, ninamuozesha Bi Maryam binti Idi Al-Nadabi. Zawajtuhu iyaha ala hukmi kitabillahi al-munazzal. Kwanza ninamuozesha binti huyo kwa kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoteremka. Kwanza hiyo. Ya pili, wa sunnati nabiyihi al-mursal, na ninamuozesha kwa kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyoteremka. Tatu, ala husni al-usrati indaha, kwanza achukuane naye kwa wema. Nne, wa jamili suhbati laha, na akae naye kwa wema. Tano, wa adai alwajib walazim laha, na amtekelezee mambo ambayo ni ya wajib na mambo ambayo ni ya lazima kwake amtekelezee. Sita, wa rafi'i lisaati anha, na amuondoshee kuto kumuudhi. Lakini saba, wa ala imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, Ikishindikana, lakini isishindikane, kwanza akae naye kwa wema, na ikishindikana basi aachane naye kwa wema. Lakini namuozesha ala sadaqiha almuttafaqi, ninamuozesha kwa mahari yake ambayo waliyokubaliana. Zawajtuka iyaha wamlaktuka ismata nikahiha, nimekuozesha binti huyo na nimekumilikisha hifadhi ya ndugu ya ndoa yake, biidhniha wa ridhaha, kwa idhni yake na kwa ridhaa yake. Wa biidhni waliiha, na kwa idhni ya walii wake Idi bun Qasim. Fa in qabiltaha zawjatan laka ala hadhihi shuruti almadhkura, ikiwa utamkubali basi atakuwa ni mke wako, lakini kuna masharti ambayo tuliyoyataja. Wasadaq almadhkura, na mahari ambazo zilizotajwa. Waqabilta dhalika ala nafsika bijamii dhalika, na umekubali hayo wewe mwenyewe hayo yote, fakunu alaihi minashahidin, basi na kuombeni enyi kongamano la watu, muwe juu yake ni miongoni mwa wenye kushuhudia. Sasa tena, kad qabiltu ala nafsi Maryam binti Idi al-Nadabi zawjatan li zawjatan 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 li ala hadhihi shuruti wasadaqi madhkura. Qulna naam naam. Jazakallahu khair.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Inshallah, baada ya ndoa hii nimuombe sasa vile vile Shekhe wa mkoa atupe nasaha angalau kwa dakika 5. Tupe nasaha bwana harusi, lakini vile vile atupe nasaha na sisi inshallah. Muombe achukue taklifu hii, falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi sanna liibadihi nikah wa nahahum 'ani sifah. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza mimi hii ndio ndoa yangu ya mwisho kufunga. Sifungi tena ndoa, na iacha ndoa ifungwe na mashehe wengine na maustadhi wengine. Mimi najitoa kwenye ndoa, hata kama nitaomba nitafanya nini, sikubali, kwa sababu Hili jambo hili sio kila jambo shekhe. Lakini pili, kuzungumza zungumza, nataka nijitoe mimi na mahala pengi ambapo nawajibika. Kwa hiyo inatakiwa sana nipumzike, sio kila jambo shekhe zungumza. Lakini pia hata kuingia makaburini, shekhe bana, sababu kwa kidogo jambo hili pia naomba nipumzike. Nasema haya kwa ikhlasi, sio kwamba labda ninasema labda kwa nia fulani, la, nasema haya kwa ikhlasi. Mimi itakuwa kazi yangu ni kutoa elimu tu, darasa zangu ndio nitakazokuwa nazitoa tu, na ili nipate na muda wa kupumzika. Niwasikilize wenzangu wanatoa wapi, wenzangu wakifanya hivi na hivi, na mimi niwe ni mmoja katika wasikilizaji. Hilo la kwanza. La pili, nilikuwa nataka nimzungumze huyu Asmaa binti Umar, Hafsa binti Umar. Kwa nini Mtume alitaka kumwacha? Lakini mada yenyewe ni ndefu kidogo. Huyu Hafsa huyu binti Umar, Mtume kwa nini alitaka kumwacha mpaka Umar alivyoambiwa kwa binti yako anaachwa na Mtume, na yeye mwenyewe ndio alifanya mipango mpaka Mtume akamuoa. Baada ya mipango mingi aliyoifanya kwa Uthmani, kwa Abubakari, yote ikafeli, lakini ndio huyo huyo aliyofanya mipango ya Mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka akamuoa. Kwa sababu gani Mtume alitaka kumuoa? Na Omari akachukua mchanga akajiminya kichwani, akasema binti yangu sasa anaachwa. Na yeye alikuwa na sifa nyingi. Kwanza alikuwa amehifadhi msahafu mzima, alikuwa ni kawama, hakuna mtu mwingine alikuwa kawama kama yeye. Yeye aliwahi kuthubutu hata mama yake asiingie ndani ya nyumba yake kwa sababu alikuwa na dini tofauti, mpaka amuulize nani? Mtume. Mtume akimruhusu basi ndio aingie nyumbani kwake. Alikuwa ni sawama, alikuwa anafunga sana, lakini alikuwa ni mwenye kuhifadhi sana hadithi za Mtume mpaka na sanadi zake, kuhifadhi hadithi 60. Kwa nini Mtume alitaka kumwacha huyu Asmaa? Kwa hiyo huyu kuna jambo ambalo lilitokea. Kwa hiyo nakuambia ndugu yangu jambo moja tu, ukitaka mke wako akupende, wapende ndugu zake, wathamini ndugu zake, watangulize ndugu zake. Mke wako atakuthamini na atakupenda. Na wewe mke wako ukitaka wewe umpende sana, awathamini ndugu zako, awapende ndugu zako, awathamini ndugu zako. Na hilo ndilo moja lililosababisha mpaka Mtume asimwache nani? Asimwache Hafsa. Ikateremka habari kutoka mbinguni kwamba Mwenyezi Mungu amekutolea salamu ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na anakuambia kuwa usimwache Hafsa, usimwache Hafsa kwa sababu ya baba yake Umari.
Wazazi ni hatari sana, na ndio Mtume akasema man faddala zawjatihi ala ummihi fa alayhi la'natullah wal malaikatu wan nas ajma'in. Sasa katajwa ummi min dhikri juzi wa iradati, na mama na baba yumo, katajwa mama tu lakini baba yumo. Kwa hiyo mthamini sana, wathaminie sana wazazi wake. Wazazi wake ukiwathamini, ndugu zake ukathamini, atakupenda. Hata ukimwambia kwamba safisha meza kwa ulimi, atakusafishia meza kwa ulimi. Nini? Umemthaminia wazazi wake. Ndoa nyingi zinabatilika kwa sababu hawafahamu mambo mengi. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fiik Sheikh kwa faida uliotupa. Inshallah fanyie kazi hayo. Ratiba yetu inakwenda mwisho sasa, ni wakati wa dua kwa ajili ya bwana harusi na sote pia. Nafasi hii nampa Sheikh wa mtaa wa Mufti Issa bin Shaaban Simba tushie inshallah kwenye dua kwa pamoja, na baada ya hapo inshallah waandazi watapewa ruhusa ya kuanza kuandaa mambo yao.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. فضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.